STEM Business Leaders Tanzania.
Huu mradi ulianza kati ya idara ya physics ya Uingereza na idara ya physics ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017, lakini baadaye ikaonekana kwamba DTBI wana uzoefu wa kudili na vijana katika kuwajengea maarifa ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndo maana leo tunazindua rasmi programu ambayo imeboreshwa, ambayo sasa kwamba iko chini ya DTBI, lakini of course idara ya fizikia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa ikiungana na chuo cha ufundi Arusha, kwa pamoja wakisaidia katika kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata maarifa, wanapata ujuzi kusudi wanamaliza shule zao za form 6 tayari wanaweza wakaweza kuapply ile elimu yao sasa fizikia kutatua changamoto kwenye jamii. Lakini pia kama mlivyosikia au mlivyoona, kuna wadau wengine ambao ni wakufunzi wa masuala ya biashara ambao pia wanahusika kama sehemu ya hii program kusudi kuwasaidia wale wanafunzi kuwajengea uwezo kwenye hiyo fikra za kibiashara. Kwa hiyo kwa ujumla, mkiangalia hii programu ya leo inaendana na kazi ambazo COSTECH anafanya siku za nyuma, ambazo mnaona kwamba kujenga vijana, kusaidia vijana na bunifu zao. Serikali kawaida inaweka mazingira wezeshi, kwa hiyo hata hapa mazingira wezeshi yaliyokuwepo ndio maana wamekuja wadau wengine kushirikiana na serikali kuwasaidia vijana. Kwa moja kabisa kama tulivyosema, DTBI ni kampuni tanzu ya serikali, iko pale kushirikiana na hawa wadau wengine. Idara ya fizikia ya Uingereza imekuja, imetoa fedha, kwa pamoja tunafanya kuwajengea uwezo. Na mlivyoangalia leo hapa kuna wawakilishi wa shule 8 kutoka Dar es Salaam, mradi wa miaka 3, nategemea kila mwaka zitaongezwa shule 2, lakini kikubwa ni kwamba zile shule ziwe na utayari, kwa sababu wanajengewa uwezo walimu na wanafunzi. Sasa mwanafunzi akimaliza form 6 tu ndo anaenda kama kufanya internship, kupelekwa kwenye kampuni mojawapo ambayo iko tayari kumchukua ajifunze kwa vitendo sasa, kutokana na ile wazo alilojengewa mwenyewe akiwa shuleni. Kwa hiyo yale alikuwa anafanya DTBI kule kwa ajili ya vijana vyuo vikuu, ndio tunafanya kwa vijana wa shule ya sekondari. Kwa hiyo tumeshusha kidogo chini ile tunasema entry point. Baada ya kwenda chuo kikuu tunaanza sekondari kusudi tuwajengee hamasa pia. Kwa sababu inawezekana kwamba wao kampuni zao zisiwe na nguvu, lakini wamepata maarifa. Kwa kikubwa ni maarifa, kwa sababu otherwise mpaka afike chuo kikuu ndo aanze kufundishwa ujasiriamali. Sasa leo hapa anafundishwa ujasiriamali akiwa bado sekondari, akiwa ujasiriamali kutumia elimu ile ile ya fizikia aliyosoma kwa ajili ya kushinda mtihani.